Unajua logically inaonekana ni kama Yanga walimkosa mchezaji wa kuvaa jezi namba 6.
Mm.
Sio kweli bana, we ni muongo.
Unajua kwa sababu gani?
Mm.
Huyu Skudu ambaye ametambulishwa ni mchezaji ambaye huyu ni winga.
Yes.
Sawa, huyu ni winga. So kwenye logic, yani kupiga kelele za kumleta mchezaji ambaye ni winga wa kwenda kuvaa jezi namba 6, it doesn't connect.
Sio kweli bana, kuna makipa wanavaa namba 20. Kipa. Unataka golikipa avae namba 1, namba 2.
Ngoja ngoja Oscar aendelee.
Hapana, wewe ndio unapeleka sana kuna nini Oscar? Huyu Oscar ni muongo sana huyu bana.
Logically, kwanza nikikurudisha hapa nyuma kidogo Adela,
Mm. Yeah.
mchezaji aliyekuwa anavaa jezi namba 6 Young Africans ni Faisal Salum.
Alikuwa anacheza namba 6.
Anayevaa jezi namba 6.
Namba 6.
Alikuwa anacheza namba 6, ndo swali.
Mchezaji aliyekuwa anavaa jezi namba 6 ni Faisal Salum.
Mm. Okay.
Faisal anatumika kwenye nafasi zile za kiungo karibu zote pale.
Mm.
Anaweza akacheza kama hiyo namba 6, na mpira wa siku hizi umehama zaidi kwenye namba, umekwenda kwenye majukumu. Anaweza akacheza kama namba 6, anaweza akacheza kama namba 8. Faisal anaweza akatumika kama namba 10. Ametumika kwenye position zote hizo na alikuwa na deliver. Ndio maana nasema logically ni kama Yanga wamemkosa mchezaji wa kuvaa jezi namba 6.
Kwa maana hiyo kwamba
Kwa sababu aliyeondoka ni Faisal pale ndani ya kikosi. Mchezaji ambaye amekuja Skudu ni mchezaji ambaye huyu ni winga na amekuwa akishambulia zaidi kwa kutokea pembeni kushoto. I agree with Edo. Mpira wetu bado unaweza ukaruhusu wachezaji wenye umri mkubwa kuweza kufanya vizuri. But if you ask me, hakukuwa na sababu ya kudraw hiyo attention kubwa
Adela, huyu Oscar anapenda sana kuongea.
kwa kumleta Skudu.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Adela, kwanza hoja ya namba 6 ndo lazima acheze hapo namba 6, hiyo ni hoja ya kizamani. Ndio maana kuna makipa anavaa namba 20, namba 30, kuna kipa anaweza kuvaa hata namba 100, lakini namba zinazopangwa zinapangwa na kocha. Kocha ndo anajua nani atacheza namba 1, nani atacheza namba 2. Huyu amekalili kwamba Skudu anacheza winga pembeni. Umejuaje kama kocha amemchukua kwa ajili ya kumchezesha wapi? Umeelewa vizuri? Cha tatu anazungumzia kuhusu majukwaa. Edo yuko right kabisa. Na sisi tumezungumza wazi kwamba tunahitaji tupate mtu ambaye pamoja na ushindi tutakaopata, kwa sababu makombe lazima tuchukue, lakini tunataka tupate na burudani, mtu ambaye atakuwa na uhakika 100% ana uwezo wa kuwazogoa wapinzani. Kingine ambacho ni cha mwisho ni mwambie tu ndugu yangu, anasema eti Yanga walikosa namba 6, kwa hiyo ameamua kumuingiza tu aonekane ndio jezi namba 6. Huyu mchezaji ameshasajiliwa tangu mwezi wa 4. Nampa tu hiyo taarifa uwe nayo. Tangu mwezi wa 4 watu washamalizana naye.
Siku hizi una taarifa nyingi.
Kilichobakia, yes,
za ndani.
kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni kumtangaza kama huyu tumemsajili. That's enough.
Kuna kipindi, sorry Edo. Kuna kipindi mashabiki wa mpira wetu walikuwa wanawatania Simba kwamba jamani, hizi mechi za usiku mnajua Shonyango anaweza kusinzia.
Mm.
Nafikiri yani Yanga nao inabidi waangalie mechi hizi za kucheza usiku. Skudu amesogea sogea kwa mechi hizi za mchana na atasaidia za mchana.
Mm. Atasinzia
Yaani kusio kuna mechi nyingi za
Adela.
usiku.
kuchezwa usiku.
Mimi unajua Oscar, mimi nimeshagundua ameamua tu kutengeneza tension. Kwa sababu moja, Oscar ni mkubwa kuliko Skudu. Anatangaza kipindi mpaka usiku saa 2, masaa 3. Diamond Sadaka aondoe kwanza huyu kwanza atatusinzililia hapa. Hivi unanielewa vizuri? Mpira unacheza dakika 90.
Mimi mbona bado jake?
Wewe una miaka karibia 38, unaenda kumsema eti Skudu ni mzee na wewe uko humu ndani.
Sasa kwani huku na kule?
Unatangaza masaa 3. Mwenzako anacheza dakika 90, unaongea vitu gani? Adela, alichokizungumza Os na nili Edo,
Ah, sure.
Edo.
chukua hili kwamba ili tujue ubora wa Skudu, tukutane siku ya Mwananchi kwanza, atacheza pale, anatambulishwa rasmi hiyo
Mm. Jumapili. Jumamosi tarehe 22.
Jumamosi. Au sio bwana?
Tarehe 22. Mm.
Pale uwanjani watacheza watu, tunacheza na hao watu kutoka South Africa, Kaizer Chiefs, tutaona Mitambo zinatestiwa pale Adela. Tutashuhudia pale pale mbivu na mbichi tutaona pale. Tuambia kwamba ni mzee.
Edo.
Unamwambia wakati unazungumza uzee unamwangaliaje Edo?
Sasa Edo anacheza mpira.
Kwa hiyo umeona mimi kama nani?
Wewe ndio
Edo.
Mzee Malechela, eh?
reference.
Skudu anaweza akawa ni mbadala wa Faisal.
Hawezi atakwenda wide. Najua nasikia Yanga watasajili mchezaji wa katikati wa kiungo. Nasikia hivyo. Lakini Yanga ina viungo wengi sana. Unajua Yanga washamchukua Mkude. Kwa mfano ukizungumzia swala la hiyo jezi namba 6. Bangala bado yupo. Of course walikuwa na matatizo naye, nahisi kama vile wakipata mtu ndo Bangala anaweza akaondoka. Aucho yupo jamani. Mudathiri yupo, Sure Boy yupo. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana viungo. Ataenda wide kwa sababu kule pembeni ameondoka Morrison, ameondoka
Kisinda.
Tuisila.
Kisinda, ameondoka na Ambundo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mawinga watatu ambao wanao sasa hivi ni huyo Maxi, wamemchukua huyu South Africa na Faridi atakuwepo. Kwa hiyo sidhani kama wako pabaya. Alafu wakati mwingine huwezi kureplace mchezaji kwa kumleta mchezaji wa aina ile ile. Anaweza akawa mchezaji wa aina tofauti lakini akawa na impact kubwa uwanjani.
Yeah. Yes.
Mara nyingi ndivyo inavyokuwa. Kila mchezaji ana staili yake, lakini kama anaweza kumudu hilo eneo, hilo ndo kitu ambacho kina ubora. Na tukizungumzia hilo ni kwamba Faisal aliondoka Yanga Desemba, lakini Yanga aliwaacha wako mbali huko. Wamekwenda hadi shirikisho. Ingawa alikuwa mchezaji muhimu.
Yeah.
Lakini Faisal alikwenda zake Forodhani, akaendelea na maisha ya kesi yake dhidi ya Yanga. Yanga wakafika mbali zaidi. That's how you replace the player.
Jana na leo. Jana na leo.